Masau, pole kwanza kwa mchezo wa leo, manake mmeweza kupoteza, mlitamba sana lakini mmeweza kufungwa kwa magoli matatu. Una nini cha kuzungumza ukiwa umetepeta Masau? Noti haijafanya kazi Masau.
Na nashindwa niseme nini, na pengine labda mnipe muda nitafakari hiki kilichotokea, sababu tumeparurwa sana, tumeparurwa sana. Inahitaji nijaribu kwanza nikae nitafakari, alafu then jaribu kutafuta kwenye kamusi ya Kiswahili, pita pita utaona kwamba leo tumeparurwa sana, tumeparurwa sana. Ni mchezo ambao kwa kweli binafsi umeniumiza mno. Angalia matukio kama hayo yaliyotokea, red card mbili, fuatilia mazingira ya red card yenyewe.
Ni za halali sio halali kwanza.
Fuatilia wewe, si unajua, si mwanahabari tena wa habari za michezo. Nadhani unapokuwa mwanahabari habari za michezo unatakiwa upitie pitie kidogo sheria uzijue kwamba
Lakini kwa nini usitupe sisi tu urahisi wa wewe kutuambia kama zilikuwa za uhalali au sio za uhalali?
siwezi kukuambia mimi ni halali au si halali.
Kwa macho tuliona Juma Nyoso alimpiga
Mwamuzi ndiye ambaye anatafsiri sheria, ila mimi ninachokuambia tu kwamba tumeparurwa sana leo, tumeparurwa sana leo. Nadhani nikae kidogo nipate fursa nzuri ili nije nieleze kiufasaha zaidi ili Watanzania waelewe kwa nini nasema tumeparurwa sana. Ila mechi ya leo kwa hakika tumeparurwa sana.
Ndio, lakini Masau mnatambaga Ruvu Shooting ni Barcelona ya Bongo, lakini leo kwa maana ya mpira position mmeongozwa.
Hiyo ni hali ya kawaida. Mtu anaweza akacheza tu anapiga danadana upande wake basi anapata.
Maanake unakubali Simba ni bora kuliko nyinyi
Wewe wasema, lakini mimi najua bado tu bora na bado tunacheza mpira.
au Noto imeanza kupoteza ladha?
Tatizo tu ni hilo, niseme tumeparurwa sana mchezo wa leo. Nitaieleza tu vizuri, lakini kwa hakika Mungu ajua, Mungu ajua. Ni mchezo umemalizika dakika 90, mwamuzi tayari ameshaamua ni magoli matatu na pointi 3 kwenda kwa Simba. Sisi tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja tarehe 17 tutakuwa uwanja wa Benjamin Mkapa tukipambana na Young Africans.
Ndio Masau, na position ambazo mmekaa mnaweza mkaenda kucheza playoff, kwa maana sio position nzuri zaidi, na michezo yenu inaonekana kuwa ni migumu zaidi.
Wewe hilo unasema wewe, lakini sisi tunajua tuko vizuri na tutamaliza tukiwa katika nafasi nzuri, kwa sababu tunajua, lakini pia tuna hakika tutafanya vizuri na tutafika huko unako kusema wewe.
Lakini hali yenu mbaya, mmebakia na michezo migumu na Yanga, lakini nafasi ambayo ipo hamwezi mkaenda kwenye playoff Masau, Barcelona ya Bongo.
Ugumu wa mechi unao wewe kwa mitazamo yako, lakini sisi tunaona ni mechi za kawaida, ni mechi za kawaida sana. Sijajua ugumu huo unaozungumza wewe ni upi, lakini mimi nina hakika kwamba mechi 4 tulizobakiwa nazo, nikimaanisha Yanga ambao wanakuja nyumbani kwetu na tutakuwa nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa, Polisi Tanzania watakuja pale Mabatini, Namungo FC watakuja pale Mabatini, na tutamaliza na Azam FC. Niwatoe hofu wapenzi, wadau na mashabiki wetu wasisitushwe na matokeo haya na pengine wakakata tamaa kwamba tunaenda huko ambako watu wameanza kukufikiria kwamba tunakwenda huko. Ruvu Shooting sisi si wa kwenda huko. Hizi mechi zilizobaki nina imani tutafanya vyema na tutakaa salama, hatutaingia huko ambako pengine wengine wanadhani tutafika, kwa maana ya danger zone.
Masau Bwire, watu wengi wanajiuliza kwa nini Ruvu Shooting mechi imepeleka Mwanza, lakini mechi ya Yanga inaenda kuchezwa katika uwanja wa Mkapa. Hii labda ilikuwa ni janja janja ili muweze kupata matokeo katika viwanja vya mkoani.
Kwanza ni jambo la kikanuni. Kanuni inaturuhusu tuchague uwanja wowote ambao tutapenda katika mechi mbili, kutoa katika uwanja wetu wa nyumbani kupeleka uwanja wowote wenye kukidhi viwango, wenye ubora ambao hautumiwi na timu nyingine ya Vodacom kama uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo kuja hapa si kwamba tumevamia, tumefanya jambo la kikanuni. Lakini pia sijajua kwa nini Watanzania tunakuwa katika silika hiyo kwamba tunapofanya hivi Simba basi na Yanga afanywe hivyo hivyo. Sisi hatuko hivyo. Sisi tuliamua tulete hii mechi huku Mwanza kwa mapenzi yetu na tumeileta huko kwa sababu hizo.
Sasa hilo mnalolizungumza nyie pengine mnajua ninyi, lakini sisi tuna hakika kwamba tulikuja huku Mwanza, tumeleta hii mechi Mwanza kwa maana ya kuja kucheza na wadau wetu pia watuone mbashara tukicheza katika eneo hili la jiji la Mwanza.
Kwa leo tunaweza tukasema kwamba Masau Bwire mmepapaswa nyie, sio kwa
Wewe wasema, wewe wasema, wewe wasema, wewe wasema brother.
Ndoto haijafanya kazi. Ndoto haijafanya kazi.
Nimeshasema, nimezungumza na nina hakika kwamba kwa wale ambao wana utashi na wanaelewa mapema basi watakuwa wamenielewa, lakini nitakuja kuzungumza rasmi nikiwa kichwa changu kimetulia. Kwa nini nimesema tumeparurwa sana katika mchezo wa leo.
Bosi Masau, watu cha mwisho cha kumalizia tu wanajiuliza utarudi vipi? Kwa basi, kwa ndege?
Najua mimi huwezi ukanipangia mimi nisafiri vipi.
Manake da mbali bwana.
Hela ya kusafiri kwa ndege ninayo.
Wanakuonea huruma labda wakuchangie.
Unaona huu mfuko huu umetuna hivi.
Pengine wanataka wakuchangie.
Unaona hii ni kibunda zaidi ya M iko humu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mimi nitaamua kwamba nisafiri vipi kwa ndege. Nikitaka niende kwa ndege nirudi tena nije nione kama uwanja umemwagiliziwa maji vizuri, nitaenda, nitarudi, nitaenda tena. Kwa hiyo nitaendaje Dar es Salaam najua mimi.
Watu wanataka wakuchangie pengine Masau, kwa maana labda nauli, labda wanaogopa utaenda kwa basi alafu matokeo haya yamekuchosha.
Yeah. Labda tukuchangie wewe kwa sababu nikikutazama labda unahitaji, unaomba kiaina. Sema tu kama una tatizo, mimi niko tayari, nimejaa hapa, huu mfuko umetuna umejaa. Ninaweza nikakuchangia. Unaona?
Unaweza ukakitoa Masau, watu wanaweza wakajua labda ni pochi.
Kuna zaidi ya M, kuna zaidi ya M, kuna zaidi ya M iko hapa.
Unaweza ukakitoa Masau.
Kwa hiyo kama una shida, una hakika utafikaje huko ulikotoka, niambie tu, mimi nitakupa mahela ninayo hapa. Naona mahela yapo kwa wingi.
Shukrani sana Masau.